Mwiko Young Africans Mkwakwani, Oscar mzee wa Kaliwa, nikianza nawe katika hili, kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa, Coastal Union ilionekana kwamba nao pia wamebadilika kwa kiasi fulani. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini Young Africans sasa na wao pia wakaona hapana, wasije wakatuaibisha hawa watoto na wakaweza kufanikiwa kuondoka na points tatu muhimu.
Ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa pande zote mbili. Coastal Union ni timu ambayo kisaikolojia imeshajitengeneza kwamba wakicheza na Young Africans wana uwezo wa kupata alama tatu, na Tunu, kama unakumbuka msimu uliopita pia Young Africa walifika pale na wakacheza kichapo dhidi ya Coastal Union, lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya Young Africans ya msimu uliopita na Young Africans ya msimu huu kwa sababu timu walionayo Yanga kwa sasa inatoa options nyingi za wachezaji uwanjani kuweza kudeliver na kuweza kuipigania timu. Kuna kitu kikubwa kimoja tu ambacho niliona kimebadilika kwenye mchezo wa jana na hasa namna ambavyo Young Africans walikuwa wanacheza, possibly ndio sababu ya msingi ambayo iliwafanya waweze kuibuka na ushindi. Sio Yanga ambayo wachezaji walikuwa wanakimbia na mpira. Ni Yanga ambayo wachezaji walikuwa wanapambana kuuacha mpira utembee. Kuna kucheza kwa kukimbiza mpira na kuna kucheza kwa kufanya mpira ukimbie. Ukijaribu kumtazama Yannick Bangala na Khalid Aucho kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza, hawa si watu ambao walikuwa wanataka kukaa na mpira kuweza kumove nao, lakini walikuwa na uwezo kuuachia kufanya mpira uweze kukimbia kuliko wao, kitu ambacho kilikuwa ni faida kubwa sana kwa upande wao. Lakini pia Young Africa ya msimu huu kuna namna ambavyo timu inaweza isiwe that much organized, lakini kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja bado wakaweza kupata matokeo. Unaweza ukaona goli ambalo linafungwa na Saido Ntibazonkiza linatokana na uwezo binafsi wa mchezaji, exposure na ubora ambao amekuwa nao, attempt ambazo zilikuwa zinafanywa na Faridi Musa kwenye kutengeneza lile goli, unaona kabisa kuna ukomavu ambao uko ndani kwenye kutengeneza mazingira ya kuweza kupata bao.
Mchezaji.
Lakini ni aina ya mechi ambayo ukiwa shabiki wa Coastal Union unaweza ukasikitika. Unajua kuna muda timu inafungwa, unakubali kwamba opponent alikuwa kwenye kiwango cha lami na hakuwa na siku nzuri ofisini, lakini kwa namna ambavyo Coastal Union walicheza mchezo wa jana walistahili kuweza kuondoka walau na alama moja.
Hata lugha binafsi za mawasiliano, asilimia kubwa ile timu sasa hivi wanaelewana. Kwa hiyo
Na hiki ambacho anakisema Maulid, hiki ambacho anakisema Maestro, unajua kuna vitu viwili, kuna muda huwa tunavichanganya. Kuna issue ya chemistry na kuna issue ya quality. Unajua wakati mwingine tunasema kwamba hii timu haina chemistry, kumbe haina quality. Yaani ukishakuwa na quality players ni rahisi sana kuweza kutengeneza chemistry.
Chemistry.
Ndio maana hata kwenye national team huwa unaona FIFA inataka wachezaji wafike masaa 72 wao wamekutana kwenye national team, kwa sababu ni national team, you pick the best. Kwa una pick quality uliokuwa nayo. Hawa watu masaa 72 yanatosha kuweza kuinject mbinu na wakaenda kupambana.
Haya, tunarudi.